Baada ya kuangalia kosa la kwanza kabisa ambalo wazazi wanalifanya pindi wanapolea watoto wao, basi ni wakati mzuri kabisa ni kuchukue kwenye kosa la pili. Lakini nikukumbushe tu, kama ukuangalia video ya kosa la kwanza, basi ni wakati wako mzuri na nakuomba uweze kurudi kwenye video ya kwanza ili uweze kwenda na mtiririko mzuri na uweze kuelewa vizuri zaidi. Lakini pia nichukue nafasi hii, kama hujafanya subscription kwenye channel yetu ya Maisha na Unasihi, basi pia ni wakati mzuri wa wewe kufanya subscription pamoja na kubonyeza kengele iliyopo mbele ya neno subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata video zetu pindi zinapotoka. Nisikuchoshe na maneno mengi, moja kwa moja ni kupe kosa la pili ambalo wazazi wanalifanya pindi wanapolea watoto wao. Na kosa la pili ni mzazi kumwepusha mtoto na maumivu ya asili. Najua utakuwa unajiuliza maumivu ya asili ni yapi? Nitakupa maana rahisi tu, ni kwamba maumivu ya asili ni yale ambayo yanatokana na maamuzi aliyoyafanya mtoto au vitendo au yani ni maumivu yanayopatikana katika maamuzi aliyofanya mtoto au chaguzi binafsi alizozifanya mtoto au matendo ambayo ametenda mtoto. Ni kwa hivi karibuni ni rahisi sana ushaisikia au hata we mwenyewe pia unawaga unatamka kwamba mimi watoto wangu nataka niwalee sio kama jinsi ambavyo mimi nimelelewa. Yani sitaki kabisa watoto wangu mimi wapite katika maisha ambayo mimi nimepitia. Hiyo kauli sio mbaya au hayo maneno si mabaya kuweza kuyasema, kwa sababu hakuna mzazi ambaye anatamani mtoto wake apite katika maisha mabaya au maisha magumu au maisha ya mateso. Kiasi cha kwamba hayo maneno ndio yanayotupa nguvu ya kuweza kupambana kila siku kila siku, ili mradi tu watoto wetu waweze kupita katika zile njia zilizo sahihi, waweze kuishi katika maisha fulani ya raha na kuendelea. Lakini haimaanishi kwamba umtoe mtoto au umwepushe mtoto kwenye maumivu ya asili ambayo yametokana na matendo yake, maamuzi yake au chaguzi zake. Unajua ni kwamba wazazi wengi hatuelewi kwamba kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba kuna mambo ambayo yako ndani ya uwezo wa mtoto na kuna mambo ambayo yako nje ya uwezo wa mtoto. Mambo ambayo yako nje ya uwezo wa mtoto, mfano ni kwamba kwa mfano swala la kulipa ada, hilo liko nje ya uwezo wa mtoto. Mtoto hawezi kujilipia ada. Hapo hilo ni jukumu la mzazi. Au kumhudumia, mfano huduma za kiafya, chakula, malazi, au ni mambo ambayo yako nje ya uwezo wa mtoto ambao ni jukumu la mzazi. Kuna mambo ambayo yako ndani, yani yako ndani ya uwezo wa mtoto ambayo kama mtoto atakuwa akiyaonyesha, na kwa mfano pindi labda unakuta labda mtoto anaonyesha jambo fulani, alafu labda kwa bahati mbaya kaanguka au kafeli, ni kwamba wewe mzazi hautakiwi kumwepusha na labda kuanguka kwake au kufeli kwake, kwa sababu inatakiwa umruhusu mtoto aweze kupata ile picha na kupata hisia kabisa labda za kuanguka, za kufeli, kwa sababu mtoto anazidi kukua, anazidi kupanda viwango na viwango kadri anavyojaribu, anadondoka, anakuja anapatia tena, anajaribu akianguka. Ile ndo ambayo inamkuza mtoto, ile ndo ambayo inamjenga mtoto. Sasa mzazi, jukumu lako wewe si kumwepusha na yale maumivu ambayo mtoto anayapata, labda anavyofeli, anavyoanguka, anavyoshindwa kufanya kitu fulani, kwa sababu labda wewe una hela tu basi umrahisishia. Wewe jukumu lako Inatakiwa utambue jukumu lako kwake, ili kumwezesha akue zaidi, ajengeke zaidi kwa yale mambo ambayo yako ndani ya uwezo wake. Nafikiri huko mbeleni tutaangalia namna nyingi za mzazi kuweza kumsaidia mtoto wako katika changamoto zake, au pia tunaweza tukaangalia yale malezi bora ambayo mzazi inatakiwa ampe mtoto wake. Sana tutazingatia katika kumsaidia, yani mzazi kumsaidia mtoto pindi anapokuwa kwa mambo yake binafsi ambayo yako ndani ya uwezo wako, mzazi ufanye nini? Kama umependa hii video, basi nikuombe tu sana usiache kulike, pia kutoa maoni yako, lakini pia kama una swali lolote, basi ni wakati wako kuweza kuuliza. Kama unahitaji msaada wowote ule, pia usisite kuniandikia na tutaweza kusaidiana kadri Mungu ambavyo atatuwezesha. Shukrani sana kwa kuangalia. Usisahau kusubscribe pamoja na kushare.